Habari ndugu mtazamaji, na karibu kwenye kipindi. Na imani haujambo, uko mzima wa afya bila shaka. Sasa leo nataka nizungumzie kidogo kwenye safari yako ya wokovu. Je, wengi wanauliza maswali, kwa mfano, je, nawezaje nikaendelea katika safari yangu ya wokovu? Mbona nimempokea labda Yesu Kristo miaka 5 iliyopita, miaka 10 au miaka mingapi, lakini sioni lolote linalokuwa linaendelea ndani, yani siwezi kuona yale matokeo ambao ni makubwa, ambao Yesu Kristo alisema mkinipokea, mkiniamini, mtafanya hizi kazi na zaidi ya hizi ambazo nazifanya, mbona sioni? Ndugu yangu mpendwa, kwenye swala lolote ile ambalo unakuwa unalifanya, lazima uweze kuwa na muongozo, lazima uweze kuwa na mentor, lazima uweze kuwa na mtu ambaye Mungu anakuwa anamtumia kuja kwako ili aweze kukuelekeza baadhi ya taratibu, baadhi ya hatua kulingana na kila hatua ambayo unakuwa unafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kwenye hatua ya kwanza, utasoma neno la Mungu, kuna mafunuo mengi sana utapata kwa sababu una Roho Mtakatifu ndani. Lakini Mungu anapokuwa anakukutanisha na mtu fulani, na wewe ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu na kumwamini Mungu na kutoa kitu kwa ajili ya kwamba Mungu, nimekuona kupitia kwa mtu fulani, ukamglorify Mungu kupitia kwa yule mtu, inamaanisha wewe upo tayari katika kuweza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pia level nyingine ni vile vile, sikiliza neno la Mungu. Mungu anakuambia nini? Pale unapomuona Mungu usisite kuweka mbegu yako hapo mahali. Kwa maana unapokuwa unaweka mbegu yako unakuwa umemglorify Mungu, umemtukuza Mungu kupitia kwa yule mtu, umempa Mungu asante kupitia kwa yule mtu, kukuletea yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndipo sasa ukija kuangalia kwenye neno, ukija kuangalia neno, na kwa kuwa Roho Mtakatifu unaye ndani yako, inamaanisha utagrow, utaenda mbele zaidi, utaweza kujua mambo mengi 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 sana. Utaweza kujua upekee ulionao ndani, utaweza kujua Mungu ni nani kwako na wewe ni nani kwake, mamlaka aliyokupa, nguvu aliyokupa, na ili uweze kuenenda kulingana na ule upekee Mungu aliyokupa, kulingana na ile gift Mungu aliyokupa ndani. Na kwa kuwa una Mungu, uwepo wa Mungu unakuwepo pamoja na wewe, kwa maana hata kuacha kwa jambo lolote. Ila pale unapomuona Mungu usisite kuweka mbegu yako hapo mahali. Usisite kumwambia Mungu nimekuona sehemu fulani. Hiyo ni njia pekee ambayo itakusaidia wewe kuweza kuendelea. Wafanyabiashara lazima waweke bidii katika kutafuta maarifa. Mwanafunzi lazima aweke bidii pia katika kuzidi kutafuta maarifa zaidi na zaidi. Na kwa Mungu pia ipo hivyo. Wakristo tumelemaa kwa namna moja ama nyingine. Kulizika tu pale pale tulipo, tunakuwa Wakristo ambao unakuta mwisho wa siku hatuna impact, tupo kama tupo, tupo kama hatupo. Jamani, Mungu wetu ni Mungu mkubwa sana, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anatupenda sisi. Ili uweze kuexperience mambo ya Mungu inabidi wewe uwe tayari ndani. Ukiwa tayari ndani, utajua mambo yanaenda kwa mfumo gani. Kwa sababu Mungu ni roho, wa mwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama ndivyo, uko tayari, kama uko tayari, Mungu anafanya kazi na wewe. Mungu hana upendeleo. Mungu yupo jana, leo, hata milele, yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na muwe na siku njema. Barikiweni sana, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel, pia usiache kushare. Share na watu ili watu tuweze kujifunza zaidi na watu tuweze kupata maoni zaidi. Lakini pia unaweza ukaacha comment. Kama una la kuniongezea unaweza ukaniongezea. Kama kuna swali unaweza ukauliza swali ili tuweze kujifunza zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Barikiwa sana. Haleluya.